Hello wapendwa, karibuni tutengeneze muesli, chakula cha asubuhi cha Kiswisi. Unahitaji oat gramu 300, unahitaji zabibu zilizokaushwa au matunda yote yaliyokaushwa gramu 80, unahitaji nazi iliyokunwa ikakaushwa gramu 50. Kama hauna nazi unaweza ukachukua vichipsi vya nazi kama unavyoviona hapo. Unahitaji asali gramu 100. Pia unahitaji mdalasini kijiko kidogo cha chai, nusu kijiko cha chai. Unahitaji vanila ya sukari kijiko kimoja cha chai. Unahitaji chumvi kiasi kidogo sana, chumvi kidogo sana. Halafu pia unahitaji mafuta ya kula kijiko kimoja cha chakula. Unaanza kuvichanganya vyote kwenye bakuli kubwa ambayo inaweza ikatosha vitu vyote. Unaanza kwanza, unaweka matunda yako yoyote, alafu unaweka asali, unaweka nazi, alafu pia unaweka vanila yako pamoja na chumvi kidogo. Then unachanganya mchanganyiko wako vizuri. Hakikisha mchanganyiko umeuchanganya vizuri sana. Changanya vizuri, alafu unatakiwa uchukue karatasi na chombo cha kuwekea kwenye oven. Unatandaza juu ya hicho chombo vizuri kwa ajili ya kuoka kwenye oven. Sijajua kama hauna oven sijui itakuwaje, lakini the best way ni kuoka kwenye oven. Alafu tandaza vizuri sehemu zote. Baadaye unachukua mdalasini wako unapaka kwa juu. Best way ilikuwa unaweza ukachanganya mdalasini kabla, lakini hata hivi na penyewe ni vizuri. Alafu unawasha oven yako nyuzi 140. Ukishamaliza and then unaweka huo mchanganyiko wako kwenye oven tayari kwa kuubeki kwa muda wa dakika 35 mpaka 40. Na dakika 10 zikishapita au 20, unaweza kugeuza. Kuchukua mwiko kawaida, unageuza geuza ili iliyoko kwa juu, iliyoko katikati, hizo zote ziweze kupata moto kiasi. Na pia tafadhali, kama ni mgeni kwenye hii channel, subscribe, like hii video ili uendelee kupata nani zingine, video zingine zinazokuja. Sasa dakika 30 zimesha, 35 zimeshapita, toa, unaona hivyo zimebadilika rangi kiasi, imekuwa kama brown, kwa tayari zimeshakuwa zimeiva. Sio kwamba zimeiva sana, lakini zimebadilika rangi, zinakuwa kidogo za brown. Kwa hiyo hii unaweza kula na maziwa au unaweza kula na mtindi asubuhi. Na ukishakuwa umemaliza, itakuwa imekauka fulani, unasubiri ipoe, then unajaza kwenye chupa yako ambako utakuwa unachukua kila siku asubuhi utakapokuwa unahitaji. Unajaza vizuri kwenye chupa yako na utakuwa tayari umeshamaliza kutengeneza mchanganyiko. Asante kwa kuangalia. Karibu.